Na mpenzi mtazamaji, tusonge mbele ambapo chama cha Orange Democratic Movement almaarufu ODM kinakumbwa na hali ya sintofahamu, na si sintofahamu tu ya kawaida, ni sintofahamu ya ndani kufuatia matamshi tata ya katibu mkuu wake Edwin Sifuna. Dhoruba ya kisiasa inazidi kuikumba ama kukumba ndani mwa chama hicho, huku viongozi na wafuasi wakijiuliza kama Sifuna anazungumza kwa niaba ya chama au ni kwa maslahi yake binafsi kuhusu uhusiano wa serikali ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama hicho ODM.
Sintofahamu na mgawanyiko inatanda ndani ya chama cha ODM kufuatia matamshi ya hivi majuzi kutoka katibu mkuu Edwin Sifuna ambayo ameonekana kudhoofisha uhusiano kati ya ODM na serikali ya Kenya Kwanza.
Youth unemployment, establishing a framework for the implementation of the two-thirds gender rule have been the topics of discussion for far too long and now must be actualized.
Katika matamshi yake ya hivi karibuni, Sifuna alimshutumu vikali Rais William Ruto na kusisitiza kwamba ODM haiungi mkono baadhi ya hatua ya serikali.
Tumkaribishe gavana wa
Wakosoaji wake sasa wanataka majibu. Je, alizungumza kwa niaba ya ODM ama kwa mtazamo binafsi?
So gavana, wakati unarudi Nairobi, ongee na ODM yenyu. Nafikiri Sifuna amepotea njia.
Kama unachukia President Ruto, ngoja elections. Criticize him, but do it in a mature way.
Wakati kauli ya Sifuna imeungwa mkono na baadhi ya wanaharakati wa upande wa upinzani, imeibua taharuki kwa viongozi wengine wa muungano wa Azimio, hasa kutoka eneo la kaskazini mashariki ambako uhusiano wa karibu na serikali ya Ruto unazidi kuimarika.
Majority of ODM at every level is supportive of the broad-based government, and our party leader has said it on national TV.
Kauli hizo zilitolewa wakati wa hafla mjini Garissa iliyoandaliwa na Gavana Ahmed Abdullahi, ambapo wito uliwekwa kwa viongozi kuonyesha mshikamano na ukomavu wa kisiasa licha ya tofauti za kiitikadi ndani ya ODM.
Requires to hate Ruto because you hate him. You hate him if you want.
Ground inasema tunasikiza. Wakati yake ikifika tutaitikia mwelekeo ya ground vile inasema.
Mabishano haya yanaangazia pengo linalozidi kupanuka ndani ya ODM, huku baadhi ya viongozi wakihisi kutengwa kuhusu mwelekeo wa chama ndani ya muungano wa Azimio na nafasi yake katika siasa za kuelekea mwaka 2027.
Muliamua muko na national priority agenda kama wanachama, musiite kama national priority agenda, muite ODM priority agenda. Na kama si agenda ya ODM, basi tafadhali utuulizie msamaha, wakuje wa apologize kwetu kwa ajili hatukuulizwa.
Sasa macho yote yanaelekezwa kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga aliye na jukumu la kutoa msimamo wazi, aidha wa kumuunga mkono Sifuna au kumkemea hadharani. Wafuasi wanasema kimya chake kinaweza kuongeza mpasuko ndani ya ODM zaidi.
Ngoja elections.
Kwa historia ya ODM kama chama cha upinzani tangu mwaka 2007 baada ya kusambaratika kwa muungano wa NARC, wachanganuzi sasa wanauliza, je, huu ni wakati wa kutafakari upya mwelekeo wa chama au ni mwanzo wa mgawanyiko wa kudumu?
We are taking a position that has been vacant.
Emmanuel Kutosi, Mizizi ya Habari.
Naam, sasa kwa jibu la kiongozi wa ODM Raila Odinga ni kwamba hii leo amemkinga katibu mkuu wa chama chake ambaye ni ODM ama Edwin Sifuna dhidi ya mashambulizi kutoka kwa baadhi ya wandani wa ODM. Kauli ya Odinga iliungwa mkono na wengi wa viongozi waliohudhuria kongamano la ODM lililoandaliwa katika kaunti ya Kakamega na gavana Ferdinand Baraza.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaipata kwa kina mwendo wa saa 3. Tusonge mbele ambapo chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu nchini almaarufu KUSU tawi la chuo kikuu cha Maasai Mara sasa kinataka kushirikishwa katika uundwaji wa haraka ama waraka mpya wa rasilimali ya watu kwa vyuo vikuu vya umma. Akiwasilisha ombi lao katika ofisi ya makamu wa chuo kikuu ama wa chuo katika tawi la KUSU, amesema kwamba kuna wasiwasi kuhusu mchakato ambao haukuwa wazi wala wa haki. Omuse katika taarifa yake ameandamana na wanachama wenzake wa chama hicho akitoa wito kwa tume ya huduma za umma kuhakikisha mashauriano ya kina na wadau wote kabla ya kuadhimisha ama kuidhinisha waraka huo. Aidha, alionya dhidi ya vipengele vyovyote vile vinavyoweza kuchochea ubaguzi wa kikabila, kitabaka au aina nyingine yoyote ya ubaguzi ambayo ni miongoni katika tasnia ya wafanyikazi wa vyuo vikuu.
To submit our petition to the Vice Chancellor of Maasai Mara University in regards to the generic human resource instruments that have been developed by the government to manage public universities. As we are here, you can see we are flanked by all our members. We are very uncomfortable with these instruments.
Na mpenzi mtazamaji, tusonge mbele ambapo mahakama ya Mombasa imetoa amri ya kukamatwa kwa Koplo Moses Maihuha, afisa uchunguzi wa awali katika ajali ya feri ya mwaka 2019 baada ya kushindwa kujitokeza na kujieleza jinsi alivyoshughulikia video muhimu ya CCTV. Hakimu mkuu Alex Tuka alimkosoa Mahiuha kwa kurudisha video kwa huduma ya feri za Kenya KFS bila kufuata utaratibu wa uhifadhi wa ushahidi. Video isiyo kamili imeibua hofu ya hujuma ya ushahidi ama kwa mashahidi. Wakili wa mashtaka wakisaidiwa na KFC na mamlaka ama KFS kunradhi, na mamlaka ya bandari nchini KPA wanataka Maihuha apeleke kiapo kinachotaja jinsi alivyoshughulikia video hiyo huku uchunguzi kunradhi ukitarajiwa kuendelea Agosti tarehe 4. Mtazamaji, karibu tena kwa habari za spoti ambapo shirikisho la michezo la mawasiliano Kenya KECOSO limetangaza rasmi kaunti ya Embu kuwa mwenyeji wa michezo ya 44 ya KECOSO itakayofanyika kuanzia Agosti tarehe 23 hadi Agosti tarehe 30 mwaka huu. Zaidi ya washiriki 5,000 kutoka mashirika mbalimbali ya serikali wanatarajiwa kushiriki katika mashindano na michezo ambao ni miongoni mwa wafanyikazi wa sekta za umma. Viwanja muhimu ni pamoja na uwanja wa Moi wa riadha na soka, chuo kikuu cha Embu kwa michezo ya ndani. Michezo ya kuogelea itafanyika katika chuo cha michezo na burudani cha Sir John, huku snooker ikichezwa Nyeri Outspan Hotel. Katibu mkuu wa KECOSO kwa jina la Omole Asiko amesisitiza historia ya michezo hiyo ya tangia mwaka 1978 katika kukuza vipaji na mshikamano. Naibu mwenyekiti ambaye kwa jina ni Ben Juma na afisa mkuu wa michezo ya Embu Yusuf Kaburia walieleza mashindano hayo kuwa jukwaa muhimu kwa vipaji chipukizi. Maandalizi yanaendelea huku tukio hilo likitarajiwa kuinua uchumi wa Embu.
We have top quality games that will attract not people from only Embu County. I'm sure some people will even drive all the way from Nairobi just to come and associate with KECOSO because of the rich history that KECOSO has. Our motto or our theme for this year's KECOSO is building networks beyond boundaries. And as we mentioned that other than the field and sports event that will be going on, there will be a lot of other issues going on. There's the wellness, there's the social CSR activities.
We feel very, very lucky that Embu was chosen, the land of opportunity, and we are going to give the KECOSO the all support they require. We've been with them since February. Our governor is very, very much aware of them. She has assured us that the support is going to be there in terms of the facilities. We are going to To provide them. The Moi Stadium is there for them to be used since that one week of action.
Na tunawahimiza especially vijana kwa vitu kama haya waje kwa wingi ili wabadilishe na wajenge ile talanta zao.
Na mpenzi mtazamaji, tunamalizia malizia hapo, lakini niseme tu sentensi moja tu kutoka kwa bibi. Anasema kwamba katika safari ya ndoto haihitaji msindikizaji asiyekuwa na huruma, bali inataka wewe mpenzi mtazamaji usafiri na anayetaka, sio anayependa kusafiri. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, leo chukua nyumbani kwamba katika safari yako ya maisha, safiri na anayetaka, si anayependa kusafiri nawe. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo katika timu nzima ya Mizizi ya Habari, tunakutakia wewe mwanadada Mwafrika siku njema ambayo basi tunaadhimisha siku yako wewe kama mwanadada wa Kiafrika na unavyofanya hapa katika jamii yetu hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, tunamalizia hapo. Umekuwa nami Blue Smile Hassan na mwenzangu wa lugha ya ishara basi amekuwa ni Sami Okelo, mwelekezi wangu amekuwa Mental Conchela. Kwaheri.